Shughuli za kibinadamu kama kilimo na ufugaji zimeonekana kuwa ni chanzo cha uharibifu wa miundombinu ya barabara mkoani Katavi, hususan katika kata za Kasekese, Mwamkulu na Itenka pamoja na maeneo ya hifadhi ya barabara kama Kagwira hadi Karema. Hayo yamebainishwa katika kikao cha 16 cha bodi ya barabara kilichofanyika katika ukumbi wa idara ya maji uliopo Manispaa ya Mpanda, ambapo Eng.Innocent Mlay ambaye ni mratibu wa TARURA mkoa na Eng.Martin Mwakabende meneja wa TANROAD mkoa wa Katavi wakati wakizungumzia changamoto zinazowakabili katika utunzaji wa miundombinu ya barabara na kuwaomba wabunge na madiwani kutoa elimu kwa wananchi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa wa kutusaidia na wako humu ndani waheshimiwa wabunge, hakuna namna nyingine. Mtandao wetu tuliona kama nilivyosema hapo awali, zaidi ya 50% ya barabara zetu ambazo ni kilomita 2475 hali ni mbaya. Kwa hiyo wa kutusaidia Mheshimiwa Mwenyekiti, unao humu ndani wa kupiga kelele, vinginevyo wote tutaendelea kuwa ni walalamishi, lakini mwisho wa siku anaumia ni wananchi pamoja na sisi wenyewe. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Hili swala mwenzangu wa TARURA Engineer Mlay ameliongelea, ni tatizo kubwa ambalo lipo na linachangia uharibifu kwa kiasi kikubwa sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna ishu ya wananchi kufanya shughuli za kilimo ndani ya maeneo ya hifadhi ya barabara. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitolee mfano barabara ya Kagwira-Karema, tumepata changamoto ya aina hiyo katika eneo la gereza la Kariakoo pale. Kimsingi pale sio eneo la kukwama magari, lakini tu ni wananchi kutumia eneo la road reserve kulima mazao na pia kwa yale maji kuyachepusha wakati fulani. Kwa hiyo wanaweka ile barabara kama ndo kizuizi cha maji. Kwa mwisho wa siku zile tabaka za vifusi ambazo tuliziweka pale zinaloa maji. Mwisho wa siku barabara inaharibika. Kwa hiyo kuna changamoto aina hiyo, na sio kwa barabara hiyo peke yake tu. Hata ukichukua barabara Sitalike Kibaoni mpaka Kasansa kuna changamoto hiyo kubwa sana.
Kwa upande wake, Haidary Sumry ambaye ni mjumbe katika kikao hicho ameshauri serikali kuwa TARURA iwe na chanzo chake cha mapato ili kupunguza changamoto hasa ya bajeti inayoikabili sekta hiyo na kupelekea kutotekeleza majukumu yake kwa ufasaha.
Ukienda kwa wakandarasi wanavyobidi TANROADS kwa kilomita zile zile, uende kwa wakandarasi wanavyobidi TARURA, ni vitu viwili tofauti. Wakandarasi kule TARURA wanaweka bei ndogo kwa sababu ushindani ni mkubwa, lakini vikazi ni vidogo vidogo vimeundwa kwenye mapakeji package package. Gharama za uendeshaji za miradi zinakuwa kubwa tofauti na TANROADS. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ningeomba kikao chako leo kitoke na azimio la kuhusu hii bajeti kidogo ya TARURA kwa mkoa wetu, lakini ushauri huu tunaotoa kwamba TARURA wawe na chanzo chao chenyewe cha mapato kama ilivyo mfuko wa barabara ambao unahudumia sehemu kubwa TANROADS.
Pamoja na changamoto zinazoikabili sekta ya barabara nchini, baadhi ya wajumbe wamewapongeza TANROAD na TARURA mkoani Katavi kwa hatua walizozifikia za miundombinu ya barabara ukilinganisha na miaka ya nyuma.
Niwapongeze sana TARURA kwa jinsi ambavyo mnajitoa kutatua changamoto za barabara kutokana pia na ufinyu wa bajeti, lakini mmeendelea kufanya kazi hiyo kwa kujitoa. Lakini pia niipongeze TANROADS.
Wapongeze mratibu wa TARURA lakini pamoja na meneja wa TANROADS kwa mawasilisho yao mazuri sana. Inapendeza kwa sababu kwa kweli nimeona ni vijana ambao wanajua network ya barabara ya mkoa wa Katavi.
Niwapongeze wenzetu wa TANROADS kwa upande wa barabara ya kwenda Tabora, hasa daraja letu lile pale la Koga, na pia pongezi hizo pia ziende kwa aliyekuwa naibu waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano ndugu yetu Isaac Kamwelwe. Pigia makofi mengi sana. Lakini na meneja wa TANROADS mkoa wetu wa Katavi ndugu yetu Mwakabende, kwa kweli amefanya kazi kubwa sana, tumpongeze sana.
Kwa niaba ya mpiga picha Elias Mlugala, mimi ni Somu Katambo. Usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Instagram na Twitter kwa jina la Site TV TZ, na tembelea blog yetu kwa kuandika neno sitetv.blogspot.com, na usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare YouTube channel yetu Site TV TZ.